Huwezi kufananisha kichuguu na mlima. Eh? Kichuguu na mlima huwa havifanani. Nafasi moja imetengenezwa makundi makundi. Nafasi ya Haji Manara imetengenezewa afisa uhamasishaji, afisa msemaji, afisa kilimo, afisa uvuvi, kujaribu kushindana na mkubwa, lakini ni vijana wetu, tutaendelea kuwakuza, tutaendelea kuwafundisha namna ya kuzibrand taasisi, namna ya kujibrand msemaji. Tanzania ina wasemaji wengi wa mpira na wasemaji wengi wa taasisi tofauti, lakini most famous spokesman in the country ni mmoja tu, na hatui wengi. Kama rais anakuwa mmoja, waziri wa michezo mmoja, yani kunakuwa na mmoja tu, na msemaji nchi wa mpira ni mmoja tu, only Haji Sunday Manara. Wengine wanasemea mambo mengine. Lakini na mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kumpongeza sana ndugu yangu Nasib na timu nzima ya Wasafi. Miaka fulani hivi kama mitatu minne nyuma, Nasibu alikuwa ananiambia anayo plan hii. Siku moja nilimuuliza, mdogo wangu, utaweza? Wameshindwa watu, utaweza? Sema shehe, mimi naweza. Basi kidogo kidogo tumeanza kuona mabadiliko na mafanikio makubwa, kiasi cha kwamba sasa sio tu ameweza, lakini amethibitisha kwa vitendo kwamba vijana hawa wakipewa fursa wanaweza kuiweka nchi sehemu sahihi. Ni ajira ngapi vijana wenzetu watapata? Leo wamewachukua watu ambao wana uwezo, weledi. Kuna wakati, Mheshimiwa Waziri, nikuchekeshe, huyu Nasibu mjanja sana, alikuwa kishaniachisha kazi Simba. Aliniletea deal ya kuja kufanya kazi Wasafi TV. Ofa yake ilikuwa kubwa maradufu alichokuwa anapata. Sasa nikamwambia ndugu yangu, mtihani ilikuwa mkubwa, na tukawa tushaanza kwenda mpaka studio kule kwa Rakim kule, tayari tushatengeneza na kila kitu. Yaani ilikuwa bado kidogo ni sign contract na yeye. Lakini sasa mimi unajua mbishi, kasema unasibu mdogo wangu. Sasa mimi na utu uzima huu unaanza kusogea, 40 ikishakaribia maana tajiriwa na mtoto huyu wa Tandale ataniletea kebei huyu. Lakini ilibaki kidogo sana, kidogo. Nadhani mabadiliko ya yale mambo ya TCRA kama sikosei yalitokea tokea, ndio yalifanya labda mimi leo nisingekuwa mtangazaji wa vipindi vya michezo vya Wasafi. Lakini all in all ni kwamba mtu ambaye amedhamiria kuyafanya kwa nia ya kusaidia watu. Nikisikiliza Wasafi TV, nyimbo zinapigwa za makundi na watu wasanii tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba sio anapiga nyimbo za kina Mbosso tu, anapiga nyimbo za wasanii wote. Lakini nategemea hichi kipindi sasa cha michezo ndio kitakuwa kimbilio letu sisi watu wa michezo, watu wa sports, hususan football. Sababu mchezo wa kwanza unaobeba taswira ya wanamichezo au taswira ya nchi ni football. Anao watu very professional kama wengine huwa wanavyojinasibu maprofessional wa kisasa hawa. Maulidi ana uwezo sana, ana experience sana. Edo no doubt. Yusuf Mkule upcoming presenter. Ahmed Abdallah ni kijana, nasema ni best producer sasa hivi wa vipindi vya michezo. Kwa hiyo niwaambie kwamba watafanya vizuri, watafanikiwa. Lakini ninachokuomba mdogo wangu Nasib na management, waacheni hawa wafanye kazi yao. Sisi watu wa mpira tuna shida moja. Ukiisema vibaya Simba na ikasemwa kweli kweli, no matter kwamba imesemwa kwa halali, na mimi najua Nasibu na Mudu, Tale na Mudu, Salam na Mudu, Sirama wote napiga simu. She, umesikia vijana wako walivyo? Umesikia? Tutaisusia sisi redio yenu, ndio tulivyo. Kwa hiyo naomba usipokee simu zetu as long as wanafanya kwa professional. Usipokee simu zetu katika hilo, sio katika mambo mengine. Yale mambo yetu mengine tuendelee nayo. Na hasa simu hizo zinapigwa na Yanga. Yanga waoga sana wa kusemwa, kwa sababu wanajua Simba sasa hivi ndiyo kitu kikubwa, yani katika taasisi kubwa Tanzania lidude likubwa sana ukiacha Chama cha Mapinduzi ni Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima tutakuwa
Kidogo kidogo nikuibie tu kidogo bwana, kuna mzigo pale unaona.
Helikopta ndio inashusha majembe.
Sasa shehe, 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 mbona unarobi?
Tunaendelea. Yaani nakukumbusha tu.
Mbona wewe umesema?
Hii hapo umeiona?
Unasikia? Hawa wataanza kukupigia simu. Nuga zile bwana nimesema vibaya, naomba waachie kina Kitenge wafanye kazi yao. Na wao kina Kitenge wajitahidi wa balance story. Sio kila siku tutangaza habari za Simba tu. Kuna wakati nao watangazeni. Wanahitaji nao wasikike, sio kila siku Haji Manara. Maana yake ili kwenye mpira ukitaka kuzungumza ni Haji Manara, Haji Manara. Wapeni nafasi hawa vijana wadogo kina Nugas nao wasikike sikike, wapate followers kidogo. Wewe huwezi kuwa msemaji una followers less than 10, 500. Unawezaje kuwa msemaji wa mpira? Msemaji unaanzia milioni, milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo wapeni hawa airtime, wapeni kidogo nao wasemeseme. Nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, asante asubuhi kuamka na sisi hapa. Una kazi nyingi, una majukumu mengi, una shughuli nyingi kwenye lidude kubwa la Wizara ya Habari, lakini umekubali kuja kumuunga mkono mdogo, niseme mwanao, Mheshimiwa, maana huyu naye anataka kugombea nasikia, Mheshimiwa mtarajiwa Nasib, lakini na vile vile naungana na mkono na Mheshimiwa Rais wa TFF mzee wangu Wallace Karia. Lazima nimpongeze sana Mheshimiwa Wallace Karia na TFF yake. Ndio TFF ya mafanikio naweza kusema kuliko yoyote ilipata kutokea huko nyuma. Ndani ya mwaka mmoja tumefuzu AFCON, ndani ya mwaka mmoja tumefuzu CHAN, ndani ya mwaka mmoja tumechukua Eastern Central African Champions ya under 17, under 20, tumekwenda kuchukua kombe la kule la vijana wanawake, lakini kubwa kupita yote, mwaka huu ameiwezesha Simba kucheza robo finali klabu bingwa Afrika, hajafanya klabu yoyote kwenye group stage. Na wao Yanga Afrika wamerukia humo humo, wamepata safari ndio wanaenda kushiriki. Kwa hiyo hongera sana Dokta, mimi namuita Dokta Karia. Asanteni sana, nawapenda sana, I love you. Unaweza kujibu?